Dabi itaendelea kuwa dabi, itaendelea kuwa dabi, na bado bahati nzuri dabi yetu inaendelea kuwa ndiyo dabi maarufu na yenye ushindani mkubwa katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Ndio ukiachilia mbali Egypt, Misri kule pamoja na Algeria, Morocco, lakini kwa Afrika huwezi kuzungumzia dabi thabiti, dabi ambayo ni unpredictable kama dabi ya Simba na Yanga, kwa sababu ya mazingira ambayo kwa miaka yote wamekuwa wanashindwana. Unajua hizi Simba na Yanga ndio washindwanaji wakubwa. Kushindwana kwao kumekuwa na manufaa makubwa sana kwa maendeleo yao, kushindwana, kwa sababu huyu atashinda, huyu hapa inabidi amkaribie, ashindane naye, naye atashinda. Kwa hiyo kule kushindwana ni moja kati ya kitu ambacho kimefanya hii dabi yetu kuendelea kuwa ndio the most famous, lakini the most competitive derby katika ukanda wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo mechi hii hapa hiyo ya kesho ni moja kati ya mechi ambazo bado zinaendelea kuwa na tabia ile ile kwamba hakuna mtu ambaye anaingia na confidence kesho kwamba ana uhakika wa kushinda, kwa sababu mechi hizi bahati sio bahati nzuri, bahati mbaya huwa kinachoangaliwa sio performance, kinachoangaliwa huwa ni matokeo. Kwa hiyo wanaingia hata ile style of play, yani aina ya mchezo ambao huwa makocha wanaingia nao, wanakwenda kucheza wanaita objective football, yani mpira wa malengo. Lengo ni kushinda, that's it. Hata kama utapossess mpira 80%, mimi naweza kaa napiga counter tu, napiga counter moja mbili, winga kafunga goli, then anaweka anakuja kulinda, kitu ambacho ndio kuwa kinakuwa na thamani kwa maana ya ushindi. Kwa hiyo ndio sababu dabi hii hapa inaendelea kuwa na karata kama ya dabi ya miaka yote kwa maana ya Simba na Yanga. Ndio kwa msimu uliopita Yanga ameperform kwa kiwango cha juu kutoa mataji, Simba hawakuperform kwa kiwango hicho na kuweza kukosa mataji, lakini sasa kule kuperform kuna wapush zaidi Yanga waendelee kuwapa burudani washabiki wao, lakini kule kuto kuperform kwa Simba kuna wapush Simba kuwarejesha washabiki mapenzi yao, kama ambavyo ulivyoona kwa mfano kwenye hizi Simba Day, Yanga Day, uliona idadi ya washabiki ambao walikuwa wamejaa. Ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinaongeza commitment level ya wachezaji. Na ndio sababu kwenye mechi hizi hapa mchezaji yoyote awe ni wa Simba wa Yanga, commitment level huwa inakuwa juu kweli kweli. Anaweza kawa anacheza Yanga labda timu nyingine, Simba timu nyingine, lakini inapokuja mechi ya dabi, kila mchezaji commitment level huwa ni inafikia hata 90% plus. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinapelekea hizi mechi kuto kutabirika.
Tumeona Yanga wameongeza tu baadhi ya wachezaji, manake wameimarisha zaidi kikosi chao. Simba wao inaonekana kama ndio wameanza kabisa kujenga. Kwa unavyotazama hizi timu, unawezekana wewe unaipa nafasi sana timu
Ni kweli Simba ndio wameanza kujenga timu. Yanga wamekuwa wana improve kile ambacho waliperform katika msimu uliopita na hata mechi ya dabi ambazo mechi za ngao ya jamii ambazo hizi za kirafiki ambazo wamecheza, unaona kabisa style of play kwa Yanga bado style of play the same, yani wanacheza mpira ule ambao tayari muunganiko tayari upo, lakini kwa Simba ndio wanaanza kujenga kikosi. Sasa hiyo ndio inapelekea kwenye mechi ya dabi style of play huwa ni kitu ambacho yani sio ndio ni kipaumbele, lakini kwa individual performance, kwa mchezaji mmoja mmoja, wote wachezaji ni wazuri, wana perform. Kikubwa ni muunganiko. Ni moja kati ya manufaa ambayo kwa Yanga watakuwa nayo, lakini kwa Simba bado muunganiko ndio kocha bado anaendelea kutengeneza muunganiko kutokana na kuitengeneza timu, lakini bado haiondoi uwezo wa kulinda. Kwenye kulinda kocha ni kitu ambacho hakuna mchezaji kocha kesho, katika mechi ya kesho hakuna kocha yote atakayeingia kucheza open play, hakuna. Ni lazima atacheza na tahadhari. Sasa kwenye kulinda style of play waga ni sawa sawa. Kwenye safu ya ulinzi pale ni tight marking. Kwenye safu kabla ya kukaribia kwenye eneo la 18 yard ni eneo ambalo inahitaji concentration, kwa maana ya kutokumwacha mtu akiwa free asione nafasi ya goli. Kwa hiyo kwenye ulinzi uzuri principle ni ile ile, lakini kwenye kushambulia hapo ndio panaweza pakawa na style of play tofauti tofauti, lakini kwenye kulinda wala hakuwezi kuwa na shida sana, kwa sababu hakuna kocha yeyote katika mechi ya kesho atakayeingia na style ya kucheza open play kutokana na umuhimu wa mechi yenyewe, kwa sababu mechi hizi za Simba na Yanga kufungwa goli la mapema huwa kuna kuwa na madhara makubwa sana kisaikolojia kutokana na idadi ya washabiki ambao huwa wanajaa katika uwanja, kitu ambacho huwa kurejea sasa mchezoni na kurejesha katika kile akili ya mchezaji huwa inachukua muda mrefu sana, kitu ambacho huwa kinakuwa na madhara makubwa sana. Kwa hiyo makocha wote hawa wanajua, na ndio sababu hata watakapoingia katika mechi ya kesho lazima tahadhari huwa ni kitu ambacho hakikwepeki.
Unaona mchezo huu unawezekana ukamalizika kwa timu moja kufungwa goli nyingi?
Huu mchezo kwa kweli, kwa jinsi ambavyo naona kwa style of play, niliona kwa katika mechi ambayo Simba wamecheza na APR, niliona style of play ya kwanza waliingia nayo, walikuwa wanacheza open, wakaanza kukaba kuanzia from the first line, yani walikuwa wanakaba kuanzia first line, yani walikuwa hawaruhusu hata fullback kuanza. Niliona style of play ilikuwa ni hiyo. The same mechi Yanga waliocheza hii ya nani na timu ya Zambia, niliona the same. Kwa hiyo nikiangalia kama timu zitacheza especially kwa kipindi cha pili zitabadilisha kucheza staili hiyo, uwezekano wa kufungana magoli, yani wa kupata magoli utakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu aina ya wachezaji ambao wanaocheza naona ndio wana spidi, wanapiga pasi, kwa hiyo upo uwezekano wa kupata magoli, lakini hiyo inawezekana ikawepo katika kipindi cha pili.
Lakini kwa uzoefu wako, ukitazama timu zote mbili, ipi ambayo unaipa karata ya kuibuka na ushindi wa kesho?
Of course Yanga na advantage ya kuwa na timu ambayo tayari wana muunganiko, kwa hiyo kocha hana kazi kubwa sana kuongeza kwenye kuongezea. Simba wanajenga timu. Kwa hiyo moja kati ya advantage walionayo Yanga ni hiyo, lakini bado advantage mwenzako ambaye wewe unaona ana advantage anaweza akaingia na hiyo advantage yako ndio akaitumia yeye kuongeza commitment level ya wachezaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa inategemea sasa na style yani ya makocha. Makocha wanajua, ndio maana makocha, kazi ya kocha sio tu kufundisha. Kocha kazi yake ni kumotivate, yani inategemea management modality yake kwa wachezaji, anaitumia modality gani. Kwa hiyo wewe anaweza kawa anacheza na timu ambayo wanaona ameperform vizuri, lakini anaweza akatumia huyo perform vizuri kuwajenga wachezaji wake, wahakikishe wanamhakikisha huyu aliyoperform ana underperform ili yeye sasa awe juu ili huyu ashuke. Kwa hiyo ni moja kati ya approach ambayo makocha huwa wanazitumia. Kwa hiyo hata kocha wa Simba anaweza akatumia approach hiyo.
Kuelekea mchezo huu wa kesho, tunaona hamasa iko chini sana. Ni tofauti na tulivyokuwa tunashuhudia Simba Day na Mwananchi Day. Unafikiri shida hasa ni nini?
Of course, sidhani kama hamasa iko chini. Kwenye mitandao ndio naona comments ni nyingi sana, watu wanafuatilia sana, na hasa baada ya Simba Day, Yanga Day kukamilika. Kwa hiyo bado hizi timu bado zitaendelea kuwa na washabiki wale wale. Kwa hiyo naamini hata mechi ya kesho bado idadi ya wapenzi na washabiki itaendelea kuwa ile ile, kwa sababu kila mtu, bahati nzuri, kila mtu huwaga anakuwa na confidence timu yake inashinda. Yaani kila mtu huwa anakuwa na confidence timu yake inashinda.
Na tunaelekea kwenye michuano ya kimataifa, ndio wawakilishi wetu hawa.
Yes.
Unaona tutaweza kuwa na ushindani mkubwa?
Kwa kimataifa kwa kweli ushindani tunaona ni mzuri. Kwa kiwango cha kimataifa tunaona kabisa ushindani ni mzuri, na tunaona hasa usajili ambao waliofanya, hata Azam usajili ambao wamefanya, unaona kabisa kwamba wamejikita, kwa sababu kwenye usajili huwa unaangalia kwanza mashindano ya kimataifa. Si hutaki kusajili mchezaji unaangalia ligi ya ndani, hapana. Muangalie mchezaji ambaye atacheza mechi ya kimataifa na ataperform. Akiperform mechi ya kimataifa huku ndani inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kwa usajili kwa kweli tunawapongeza vilabu, angalau wameendelea kuwa na usajili wa wachezaji ambao kweli wameonekana kuwa na uwezo wa kuperform katika mechi za kimataifa.